Wewe mama, maana vile uko nasikia. Mwanamke.
Mimi si uniache niende kwetu, mimi nitaenda kwetu, sitaikala hapa mimi mwa yako maisha ya hivi hivi.
Nikuache nini bwana? Au. Achana kwa na vile, sikia kwa nikwambie.
Nakatala niache tu niende kwetu.
Sikia kwanza nikwambie. Usipane faida mwingine. Unasikia? Unisikilize kwa kidogo. Vitu vya hivi havina vitu vyangu tuikale tuko naongelea vyo inji. Unasikia? Tukianza bebana hapa kwanza hizi saa mpaka magharibi ni faida ya mubaya. Eske batoto wenye tuko nabo tabashauriani? Na ujue muhimu maisha hii hakuna mwenye alizaliwa iko na franka hapa kuguso hapa. Unasikia? Kiakabambi urudishe kwa roho nyuma, tuongelee kwa mnyumba. Unasikia vile bibi yangu? Wazo unanielewa. Kia twende kwa mnyumba.
Mimi nilikuwa nishakupungulia sana.
Kia tuongelee kwa mnyumba. Tupa wanje wewe watuma vitu vile tu wakuone kule kitu kusikia. Pale vile viko tunakuangalia pale vile. Sikia nikwambie mama Anje, mimi najua uko na hasira sana. Na hasira yenye uko nayo ni kweli mimi nakubali. Maisha yangu ni mbaya, nakubali. Uko nakula maeto ya bululu hapa, mamlunda, masombe yenyewe namo mafuta, najua vile. Unasikia? Lakini usizania se kila mtu ndio na maisha mzuri bibi yangu. Bale benye uko naona pale kulo pale beko na changer mamiogo na mafuta. Bona jua ni nini ile iko na batandika vile. Si beko na tiele mafuta jua bale bakunani bakutoka ku mashamba benye beko na sombe. Na sisi watu tunaweza fanya vile siku moja, lakini ujue siku ipo siku tu maisha itabadilikaka bibi yangu. Unasikia? Nikiwazo nasikia venyewe nasema.
Nasikia.
Nani mwenye uko na kuvuruga lakini mbo viko hivi. Mule mmafiga mie niliona mko kamwa ka kivunde mule nisha achana kaona. Sasa ulikuwa kwa pakiza mimi nitoka kwa mafiga nilikuwa pendo nichomea nako nilikuwa sikia njala bibi yangu porque labda naweza enda tafuta hata mau vicholo hapo, si unajua tena mnyumba hamna mboga.
Sawa. Enda kuchomea.
Njoo vile bwana, achana na mawazo ya watu bwana.
Sawa, naenda kuchomea.
Maisha hii ya kukami.
Nipe kwa mimi nichore huko.
Na we unasamuka kweli, unasamuka njoo kisi unasamuka kana njala hivyo.
Na nianza hivyo sitaki mie na nianza hivyo.
Kwanza simama uende logo tangu kae.
Niache tunakatala.
Simama.
Nakatala.
Hivyo asiki simama uende logo tangu kae.
Nakatala, nakatala.
Nitakuchapa kawe. Ona kisika nasamuka na njala kaone.
Njala ni yako.
Eh.
Era mtoto kuchora hata liua.
Wewe hivyo utaviweza hivi wewe.
Leta nikuoneshe. Uko naharibisha tu.
Nani ache ni vyako. Tuache tu vizuri wewe ndio. Ikifika sasa jina yako unajua.
Ya jina gani hiyo? Kwanza tu unajua kuandika mitera hujui.
Nitakuchapa. Wewe ndio unajua we.
Najua.
Muone kwanza.
Leta kunikuoneshe ku.
Na wewe ndio kisema samukaka na njala vile.
Utaninawisha.
Hadi mukichwa, hadi kumeno.
Nani?
Nyabebe nyoka andika hapo kwanza ni.
Dada, nakumbuka mapicha Jackson vile alisimama akaanza cheza pa bengama bote. Papa karibu.
Ye, papa jambo.
Watoto habari gani? Wewe sasa tuko kwa Na shamba isha kwa ya kuchimbuliwa saa hii.
Papa kuleta mwogo.
Mbona mko mwe peke na mnasamuka samuka? Mama yenu alienda wapi?
Hatujui tulitaka kumasoma tukumkuta hata eko.
Sasa kwa alizungurukia wapi? Wewe ulitia mpanga wapi?
Nyumba mule.
Hivyo huoni kama mpanga inaweza kulumiza we?
Aye ni wako.
Si tuko sawa, labda mwetu kunyumba.
Na sasa tuko sawa tu. Alafu mama na alienda.
Mama tulitoka kumasomo tukumkuta.
Hamkumukuta? Hapana kabisa. Nikwambia kwa kulienda mama yenu.
Tuambie alienda wapi?
Mama yenu alienda Mkuyu.
Ya bongo dada, unakuwa bongo sana we dada eh.
Mimi nishakudanganisha masiku.
Ni vya kweli Sakina.
Ni vya kweli wala hivi. Wangeenda kwa mlamusha papa nimwambie kwa habari.
Na usendi mlamsha papa kwa mkala takuchapa.
Yangeenda kwa mlamusha asikie kwanza habari.
Ya bongo sienda tena na mashauri.
Sawa?
Lakini Sakina, mimi niliona sasa papa alikuwa anachoka sana kushamba. Njoo naona kwanza lala akilamuka njoo nitamwambia.
Hapana Anje, ni vya maana sana hivi. Wewe ndio mlamushe tu.
Sawa, fanya kwanza hivi naona niko kwa kidato.
Sasa ya kusikia.
Nenda kala na papa.
Na wewe naye bwana kuko mchoko huko. Wewe usuba mwana benyu obi eta obi eta. Ndio mama mie huyu.
Papa kama nafika hapa, wacha kwambia habari. Niliona mama alikuwa toka mnyumba na manguo hivi, anaenda ngambo za kumukuyo.
Mama Anje huyu mama Anje.
Yu, mama Anje, mama kia ya rafiki yangu huyo Anje.
Ah.
Hivyo.
Anje, unasikia gisi uko nasema mwenzako jua mama yako.
Nasikia na mimi kenyangu akupenda nikwambie na mimi nilikuwa penda ndiye mkuyu. Niende kumtafuta.
Ende, wewe utaenda muonea wapi kwenye uko nasema mama yako ni mtu mzima bwana. Wewe utasema sio utaenda unamtafuta, utaenda muonea wapi? Atarudia yeye peke akijisikia.
Mtu mwenye ako na kina pote yake ndaza nenda uliza tu kwa jirani kama alimuona mama yangu.
Kama njoo gisi unaona vile ase uende. Ah, we lakini na mie naye hivi nataenda kwanza niende nazunguruka kwanza kusantre huko kwanza.
Papa na mimi natanda kunyumba kwa.
Sawa, uende bien mama.
Sawa.
Mitera. Tubakie hapa.
Kasa Roma na mimi naenda.
No, njoo mwingine mguruguru we.
Mbakia.
Taenda.
Tunaenda kwa.
Na wewe utaenda wapi? Bakia kwa papa nataka na tufuata huku.
Abakie.
Bakia hapo.
Mwache tu aende na.
Hapana, bakie.
Nangu kibunda utakula. Dada misho sikia njala.
Suchunge tu mdogo wangu papa ke kukazi.
Kasikia tumbo safi, tumbo viko vinakatika.
Na ile msamuko. Wisha kwasa mwenyewe ulikuwa naenda kushamba vile. Hivi papa ataka kufokea je. Ulishacheza ndio nataka sasa niko sikia njala. Kwa sikia njala ya nini? Na ulikuwa na alamkia kucheza busubuhi weye.
Hivi sitaonekana.
Baridi dada.
Karibu.
Wewe unasikia nini?
Njala kitu hiki papa.
Habari gani?
Nzuri.
Uko sawa?
Mnashinda hapa kwa.
Sie tukafadhali kidogo.
Njala. Simama kwanza.
Tayo njala ndo analaka samu bulongo hivyo.
Kaa kwanza pale. Mbona gesi ushasamuka? Hao watoto wa makumbi hao. Tutapita.
Na aka kamwaka na bebe waka sana na njala. Ona gisi kaisha kwa kumacho sasa kenye kana kwa harisha. Uko na harisha?
Njala.
Baba nenda
Papa alienda kukazi.
enda kukazi.
Akubatia tarasio sasa. Mbona ndugu yako yuko kwa hiyo isa?
Atakutatia.
Akubachia. Yaani depa subuhi ya kula.
Hapana tuyakuli.
Shida sana.
Garso unajikaza kwanza hata kama vile unakunywa hata mai ya bure inakuwa dawa ingine.
Jikaze kwanza kijana.
Unakunywa tu mai malegre bule bwa butumbo tumbo bunalumaka me bunasaidia kwanza kupazisha mtu nguvu.
Ye makumbi naye zote ngula zinapita kuko nubuya. Akose hata kwa hata sensa. Na buya ndo kumangulo buya. Nashindwa hata kwenda kuroa.
Nenda tafuta hata ujore mule mumtoni ute mule dada yako anakufanyia nani kabugali kadogo.
Na mule murukuti mnakwakana onekana viboko mule.
Ndivyo.
Na ni kweli viboko navyo.
Sisi turudie basi. Kwa kumwangalia ema.
Twende.
Bwana Makumbi. Sasa tuambia sisi tulikuwa hapa.
Sawa.
Tunarudia.
Sawa. Papa tusaidie masensa kwanza tendo za mabenye.
Angalia kama sensa hapa.
Ngenda no sata kusamaki kwenu buya kuma samaki.
Sawa, merci.
Umuzio ata kigozi ya bunga basi msonge.
Sawa.
Sasa tunaenda.
Kaka. Lamuka baliacha makuta.
Bala makuta.
Baliacha makuta ndio nilikuwa nende kuzia mboga kusoko.
Kivukuto. Kuna sikia njala moya.
Ya mavi. Basi nichunge hapo, mimi naenda kwanza kusoko kwenda kukuzia mboga.
Utakaweni pachita yangu tuangalie kaka franga ngapi? Mimi pachita yangu ndio benye.
Si nitaenda kukuzia mboga.
Mtasikia njala mimi.
Benye sasa ndio itafanya nini? Benye itafanya nini?
Mtasikia njala mimi.
Ah, naenda kukuzia mboga baki.
Kawio kwa.
Tagao nichunge hapo.
Hivi tumbo ishakaluma moya hiyo maji.
Ona gisi na sinjaka mama ona kiimbo.
Karibu.
Habari gani?
Nzuri.
Mnashinda sawa? Ah. Ile kiti iko wapi?
Sijui hata kwenye kilienda. Yeye ndiye alikuwa acheza cheza naye.
Ah, sogea kule. Wewe kwenye ulienda ulifanya ulimuona?
Hapana,
Si nilikwambia wewe. Mwe mule mmafiga mko amoni.
tunapiga mavu samaki hivi papa mdogo ndio alikuwa tuachia mimi tukaenda kuuza samaki hapo kusoko
Ah. Papa yako mdogo nani?
ule papa mdogo rafiki yako akule.
Ah. Ah. Balikuwa hapa.
Walikuwa hapa kukaa kukuuliza, tukamwambia simu ilienda kukazi.
Njo balikuwa wao wawili. Tulipishana haye kwanza. Sawa, wende uangalie gisi gani juu na wewe mule mko kabunga mule. Wende uangalie gisi gani utanani utasongea mloko yako. Wao ni vile iko na sinzia na we kucheza cheza mchana na njoo maana uko nalala saa vile imbwa yenyewe nachoka usiku. Eh? Simama kuya kwanza huko, kuya kwanza huko. Weye huyo. Eh? Wende unani utengenezeka ikala kukiti na mimi sina nguvu ya kukubeba hivi. Ikala kukiti huko. Ona kusamuka huko. Na ufao kisha maliza kumpikia umchemshe maya nawe huko. Hivi na bimipulu. Weye huyo. We nani Mitera? Dada kole ndo.
Changamka kutoa mazao.
Mie naenda kukazi hivyo mshinde hapa. Ni nini?
Bwana mimi nitaenda.
Uende wapi?
Nitaenda na wewe.
Wewe uko unanishangaza kwa sababu unajua niko naenda wapi?
Sijui nitaenda na wewe sana kwa masomo.
Wewe kwanza kwa sema utaenda kwa masomo jua nini?
Sitaenda, nitaenda na wewe.
Utaenda na mie wapi? Nisikie huku nyuma yangu naenda kwa masomo nasikia? Na ubakie pale uchunge dada yako. Maana wewe kusikia kisi nakwambia ubakiane pale.
Familia nitaenda.
Ah, chunga kwanza, chunga kwanza, turudie kwanza. Turudie. Turudie. Wende ukale pale. We Mitera, maana mimi sitaenda ukazi juu yako.
Nitaenda papa.
Ah, chunga biko hivi. Kuya twende kwanza hapa niende kuzia kwanza beni. Ndio utabaki.
Nitaenda papa.
Hapana bwana. Eh? Wewe mkatazi wapi? Tena unaanza kula vilato sasa.
Karibu mabenye.
Uko tia benye mwangapi?
Sawa.
Sanfra. Beba benye mwa muli. Wai bwana mie nienda huku kazi. Beba. Wewe pumbavu.
Papa ingine.
Ni kula gani kule kwenye uko nako wewe? Wewe ndio ubebe ingine alikuwa anabakiana na Sanfra pale pumbavu.
Sasa mke wangu, Hizi siku za mvivu kwa nini? Kosa hata kuandaa kitu fulani fulani chakula asubuhi asubuhi.
Si hakuna vya kupika.
Hakuna ya kupika.
Eh.
Ah, sasa pale kote ulikuwa wapi kosa kusema?
Njoo nasema sasa nipashie makuta nende nime.
Ah, subiri, takupa makuta. Ila kuna jambo nataka kuongelea kidogo kabla hujaenda kununua samaki. Sijui kama umepata habari ya Bwana Makumbi. Nisikia kama kumetokea fujo nyumbani kwake. Sasa sijaibana vizuri habari, ndio kama nataka kukuuliza. Umeipata vizuri?
Hata mimi sasikia msikonje kwa uko nasema hapa.
Oh, sikia Bwana Makumbi ndoa yake imeingia fujo sana. Fujo kabisa. Yaani mama Anje kule ilikuwa ni nani kimbunga kwenye ndoa yake.
Njoo akafanyaje? Ah.
Kisa cha maisha kuwa magumu kwenye ndoa ya nani ya Makumbi ndio natuma paka mama Anje kukimbia. Si unamjua Para? Sasa nimepita kwake akanidokeza hiyo dondozi.
Namjua.
Sasa nikakamatilia tu ni mizaa. Ila nilikuwa fikiri labda leo ushaipata ile habari.
Sasa uliaminia aje?
Niaminia yeye. Si nishapewa habari na rafiki zangu.
Hakuna tatokea hata siku moja hata vile weza tatokea. Sasa tulianzia wapi mpaka iketokea sasa? Jua nini ulisema hivi?
Bo. Sawa. Mimi najua hao wanawake wetu ambao tunao huko kwetu vijijini. Yaani ukikosewa tu kidogo ya pesa hapa hivi unaachika kwenye ndoa yako kabisa. Yaani wanataka hela sana kuliko kuangalia namna gani ambayo unaweza ishi wewe na mume wako. Wao wanataka hela sana. Nafikiri siku moja, sio ndoto au nini, nafikiri siku moja itafikiaga hata hapa kwangu. Siku nitafilisika tu, hiyo itafikiaga.
Ah, City boy music, Ale boy.
Smart Records.
Moyoni kuna wivu japo umenikimbia, nitajifosi fosi nikusahau, dharau ulonionyesha sio poa, na tena maumivu makali ulionachia, maradhi hayajapona mwenye unajua, mapenzi yanakaba sio poa. Yani kujipendekeza kwako ndo unaniona kolo kolo, wakati mimi nilikupenda sana na lengo letu lilikuwa tuzae na wana. Asa mbona unaikatisha safari yetu na bado bado mwanzo, au kisa mimi masikini uwezo wa pesa sina. Tena mbele za rafiki zako mimi unanikosea heshima, ila mwenzako inaniuma sana, moyo unauma, mapenzi inaniuma sana, moyo unauma, sitafosi nitakusa, inaniuma sana, moyo unauma. Jua inaniuma usiku mchana, hata nikipiga simu upokei tena, mawazo yananituma ama niende frima, nikivuma wenda utanirudia. Tatizo mapenzi kumpata kama uliyempenda kazi, endapo uliyeachana naye ulimpenda kwa dhati. Tatizo mapenzi kumpata kama uliyempenda kazi, endapo uliyeachana naye ulimpenda kwa dhati. Utafosi utajitesa bure, utaiponza nafsi. Mwenzenu mimi nishazoea kutendwa yangu jadi. Asa mbona unaikatisha safari yetu na bado bado mwanzo, au kisa mimi masikini uwezo wa pesa sina. Tena mbele za rafiki zako mimi unanikosea heshima, ila mwenzako inaniuma sana, moyo unauma, mapenzi